Kutembea kwenye neema ya fedha ya kimungu. Kutembea kwenye neema ya fedha ya kimungu. Kutembea kwenye neema ya fedha ya kimungu.
Amen.
Inua mikono yako juu kabisa. Paza sauti, sema: Bwana Yesu, niko hapa, ninaomba ile neema ya fedha iniambatanie kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, niko hapa, ninaomba ile neema ya fedha iniambatanie kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, magonjwa, shida, laana viondoke kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, magonjwa, shida, laana viondoke kwa jina la Yesu.
Piga na makofi tena mazuri.
Amen.
Basi msomaji, naomba soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2.
Ndiyo,
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno. Neno la Bwana linasema, nawe utaikumbuka njia ile yote ya Bwana
ndiyo. Nawe utaikumbuka njia ile yote ya Bwana.
Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa.
Ehe, hapo hapo sema amina kubwa.
Amina.
Watu wengi wanapambana kutafuta uchumi mzuri kwenye maisha yao na bado hawaoni matokeo, wanaanza kulalamika nini kimetokea.
Ndiyo kabisa. Yes.
Lakini sema kweli, ukitaka kuinuka kiuchumi, cha kwanza anza kumtafuta Mungu anayeweza kukuinua.
Ndiyo. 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 Kabisa kabisa.
Nani ameelewa? Sema amina.
Amina.
Usipompata Mungu anayeweza kukuinua, wewe hauwezi kuinuka.
Ndiyo. Kabisa.
Akili zako mwenyewe zitakusogeza kwa hatua kadhaa, lakini kuna mahali ukifika unauhitaji mkono wa Mungu ukutoe pale na kukupeleka viwango vya juu zaidi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Nani anayenielewa? Aseme amina.
Amina.
Kuna baadhi ya nafasi hauwezi kufika kama Mungu hajakuatamia.
Ndiyo. Kabisa.
Kuna baadhi ya sehemu hauwezi kupenya bila mkono wa Mungu.
Hey. Yes.
Ndio maana maandiko anasema, nawe uikumbuke ile njia ambao Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Watu wengi wanapenda kufanya mambo kwa akili zao wenyewe, wakisahau kwamba bila Mungu huwezi kufanikiwa.
Ni kweli. Amen.
Katika hii dunia, moja kati ya vita kubwa ya kupambana nayo ni vita ya kiuchumi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Vita ya nini?
Ya kiuchumi.
Vita ya nini?
Ya kiuchumi.
Wengi wamekufa ni kwa sababu waliingia kichwa kichwa kwenye vita ya kiuchumi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mchawi anaweza akakuroga, hujamkosea chochote, lakini kwa sababu tu umeanza kujenga akachukia, wivu ukamwingia, akakuroga.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Niliwahi kushuhudia watu ambao wametupiwa magonjwa kisa tu wamejenga na wakatupiwa magonjwa wakafa.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana kuna watu wamejenga nyumba na ile nyumba hawajaingia.
Ni kweli.
Kwa nini hawajaingia?
Hey.
Vita ndani ya familia.
Amen.
Kuna watu wanachukiwa na ndugu zao kisa biashara yake imeanza kuchanua.
Ndiyo. Kabisa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Baraka za Mungu zinapokuja kwa mtu zinakuja na ulinzi.
Ndiyo. Yes.
Mungu anapokuletea fedha anakuletea na ulinzi.
Hey. Kabisa.
Mungu anapokuletea manufaa fulani, biashara ianze kukua, nyumba yako iwe na amani, anakuletea pia na nini? Na ulinzi.
Ulinzi. Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, kila mashambulizi ya nguvu za giza yanayoshambulia mikono yangu ili isikamate fedha, e Bwana Yesu, yale mashambulizi ninayapangua yarudi alikotoka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Kila mashambulizi ya nguvu za giza yanayoshambulia mikono yangu ili isikamate fedha, ee Bwana Yesu, yale mashambulizi ninayapangua yarudi alikotoka kwa jina la Yesu.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Wakati wewe umelala nyumbani, kuna watu wako makaburini wanataja jina lako ili uharibikiwe.
Amen.
Wakati wewe unafanya biashara kwa moyo mmoja, kuna watu wanavunja nazi njia panda.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Wamloge nani?
Hapo hapo.
Wamloge nani?
Eti.
We mwenyewe unayepita.
Amen.
Wakati wewe unauza tu vizuri, wateja wanaingia, kuna mtu amekaa mahali anasema ile biashara Ifilisike, wateja wake waje kwangu.
Ndiyo. Hey. Yes. Kabisa.
Nani anaelewa? Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta umezubaa, umekaa mahali huoni mapambano, lakini kumbe kuna mapambano makubwa ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiria.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna watu walipoanza kuinuka walitupiwa magonjwa.
Ndio. Yes.
Fedha unapata hapa inatokea mlango wa hospitali.
Kabisa kabisa.
Fedha unapata kwenye biashara inatokea mlango wa hospitali.
Kabisa kabisa.
Unajikuta kila siku wewe ni mtu wa kulipaga madawa, kununua madawa kila siku.
Amen.
Wakiona wamekukosa kwenye mlango wa magonjwa, unapelekwa mlango wa madeni.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Na anayekuja mbele yako ni yule anayekwambia hela yangu ikilala inakuwa inazaa.
Amen.
Hela ina kizazi hiyo.
Amen.
Kwamba ukikopa 10,000 unakuja kupiga mahesabu ushalipa zaidi ya 100,000.
Kabisa kabisa.
Lakini ulikopa shilingi ngapi?
10,000 yapo.
Jamani, yapo hayapo? Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka za Mungu huwa zinamfuata mtu kwenye mikono yake.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 na mstari wa 7 na wa 8 anasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako kwenye gara zako, na kila mahali utakapoweka mikono yako atapabarikia.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa sababu gani?
Hey.
Ukitembea kwenye wingu ya fedha ya kimungu, roho ya umaskini inakuachia.
Ndio. Kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Utajuaje unatembea kwenye wingu ya kifedha ya kimungu?
Ndio.
Utajuaje unatembea kwenye neema ya fedha chini ya uwepo wa Mungu?
Yes.
Ni pale ambapo unaweza kuitawala fedha isikutawale wewe.
Amen.
Hujanisikia, ndio maana hujasema amina.
Amina.
Utajuaje uchumi wako unatawaliwa na Mungu, una neema ya fedha kutoka kwa Mungu?
Hapo.
Ni pale ambapo fedha zako hazikutawali wewe, ndio unayezitawala.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ukiacha fedha ikutawale, utaacha historia mbaya katika jamii.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Kuna wababa kwa sababu fedha imewatawala, wamejikuta wameongeza mke wa pili.
Ndio. Kabisa.
Wakati hana fedha, wazo la mke wa pili ilikuwa alipo.
Alipo.
Alipopata tu fedha kaingiza mke wa pili.
Yes.
Kuna wababa kwa sababu fedha imewatawala, alipopata pesa tu ameingia kwenye ulevi.
Ndio. Amen.
Ameingia kwenye nini?
Kwenye ulevi.
Mwingine anatelekeza mke wake, anamuona mke wake ana miguu yote ya kushoto. Akimwangalia mke wake, huyu ana miguu ya kushoto, hafai huyu.
Amen.
Nikatafute kamlembo kazuri kazuri ambako kale kamlembo katanisaidia matumizi ya pesa.
Yes.
Zikikauka namkumbuka yule nyanya chungu wake.
Yule yule.
Yesu akusaidie sana kukutoa hapo.
Amen.
Yesu akusaidie kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliye na uwepo wa Mungu wa kifedha, fedha mkononi mwake ana uwezo wa kuitawala.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Akishika milioni anasema, we milioni, ninakutawala kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Usinisukume kufanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Usinisukume kufanya vitu vya ajabu.
Kabisa.
Usinisukume kwenda kufanya matendo yasiyofaa.
Yes.
Usinipeleke kwenye ulevi. Usinipeleke kwenye ulevi.
Kabisa.
Niache hapa ili mimi nibarikiwe.
Amen.
Ile fedha inatulia.
Kabisa kabisa.
Unapanga bajeti zinapangika na maisha mazuri yanaenda.
Amen. Kabisa kabisa.
Mwangalie jirani, we bajeti ukipanga inaenda?
Wewe bajeti ukipanga inaenda
Atakwambia lini nilipanga?
hapo.
Kwanza bajeti nipange, nina hela mimi
Eti.
10,000 ya kuipangia bajeti. Anaidharau 10,000 wakati 10,000 ni hela nyingi sana.
Kabisa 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 kabisa.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Kuna watu mikono yao kwa sababu haina neema ya kimungu inapukutisha fedha.
Ndio. Kabisa.
Inapukutisha fedha.
Yes.
Kila anachoshika kinapotea.
Kabisa.
Kila kinachoingia kinatoka.
Ndio.
Leo mikono yako inapokea nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea, napokea.
Mikono yako inapokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila upepo mbaya ulioingizwa kwenye maisha yako kwa siri unakaushwa kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Amina.
Piga makofi upate kubarikiwa.
Yes.
Mstari wa 17 hapo hapo ulipokuwa nasoma.
Mstari wa 17.
Ndio.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Amen.
Neno la Bwana linasema, hapo usiseme moyoni mwako,
Linasemaje? Usije ukasema moyoni mwako,
nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu
hiki nilicho nacho ni nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu.
ndio ulionipatia utajiri huu.
Ehe.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Usiseme hiki nilichokipata nimekipata kwa akili zangu.
Yes.
Kuna watu wamekufa wameacha mabilioni kwenye akaunti na wamekufa kabla ya wakati.
Kabisa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wamekufa kabla nini?
Ya wakati.
Na yale mabilioni walioyaacha yameacha ugomvi.
Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu wamekufa wameacha mali nyingi sana.
Ndiyo.
Kwa nini?
Hey.
Waliziabudu zile mali zao wakamsahau Mungu.
Ndiyo. Kabisa.
Jamani wa Tanzania nisikilizeni.
Ndiyo.
Mungu mmoja ya jina lake anaitwa Emmanuel. Sema amina.
Amina.
Nani?
Emmanuel.
Emmanuel tafsiri ni Mungu anayetembea karibu na mwanadamu.
Yes.
Mungu pamoja nasi, manake Mungu anayeishi karibu na mwanadamu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu ana kawaida kutembea na watoto wake wale ambao anawaona ni wema.
Ndiyo.
Mungu anapenda kujisogeza kwa wale watu ambao wanaishika sheria yake.
Kabisa.
Wale watu ambao wamekataa dhambi, wamemshika Mungu kuwa Bwana wa maisha na Mwokozi wao.
Ndiyo. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa wewe unamkiri Mungu hapa, lakini moyoni hayupo.
Hayupo. Amen.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Yule mtu ambaye amejiweka karibu na Mungu, huwa Mungu anajisogeza kwake kuwa Emanueli.
Ndiyo.
Na Mungu akiwa Emanueli, cha kwanza anaanza kukutengeneza we makao yake.
Kabisa kabisa. Ndiyo. Yes.
Mwili wako wewe unakuwa ni hekalu la Mungu kuishi hapo.
Ndiyo. Kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Kama Mungu ni hekalu la wewe kuishi pale, ili uwe hekalu la Mungu, sifa ya kwanza ni kuikataa dhambi, ni kuitupa dhambi pembeni, na katika kitu kigumu, dhambi kuiacha.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Mungu anaanza kutengeneza watu wake.
Ndiyo.
Kutengeneza nini?
Watu wake.
Watu wake.
Amen.
Aliye na Mungu, utamjuaje mtu aliye na Mungu karibu?
Ndiyo. Ndiyo.
Amani.
Amen.
Nini?
Amani.
Amani.
Yes.
Maandiko yanasema tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani.
Na watu wote.
Hiyo amani unayoitafuta sio kwamba inawasaidia wale, inakusaidia wewe kuweka moyo kuwa mwepesi.
Hey. Hapana. Ndiyo. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu maombi yao hayapokelewi ni kwa sababu wana vinyongo ndani ya moyo, kwa moyo umekuwa ni mzito.
Ndiyo.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amen.
Mtu mwenye amani hawezi kuwa na mavinyongo.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Tafuteni kuwa na amani.
Yes.
Hebu mwangalie jirani, mwambie una amani wewe?
Una amani wewe?
Unajua mtu mwenye amani anacheka muda wote na huwa hazeeki.
Kabisa.
Amen. Wewe amani unao? Hapo. Mbona sijasema chochote?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Utamjuaje mtu ana Mungu?
Ndiyo.
Amani ya moyo.
Kabisa.
Kwa sababu ukisoma kitabu cha Isaya 9:6 kuna pointi inasema mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Ndiyo. Amen. Yes.
Lakini kwanza pointi imeanzaje? Mfalme.
Wa amani.
Sema tena amina.
Amina.
Sisi wenye Mungu tuna amani.
Kabisa kabisa.
Hata mtu akikusema pembeni haumchukii yule mtu, kwa sababu ameamua kukusema.
Ndiyo. Hapana. Hey.
Unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umemwajiri yule anitangaze mtaani, mambo yake yakauke, abaki na kazi ya kunitangaza tu mtaani.
Hey. Kabisa. Hey. Kabisa.
Lakini anaponitangaza mtaani ashuhudie mimi nikiinuka, yeye apotee kwenye ramani kwa jina la Yesu.
Hey. Ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Alafu wewe unatengeneza amani.
Yes.
Kuna Waswahili walisemaga watasema mchana
Usiku watalala.
Walikuwa na akili nyingi sana wajomba zake Kefa.
Kabisa kabisa.
Walikuwa na akili nyingi sana.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe ukiona mtu anakusema kwa sababu hauna amani, unaanza kushindana.
Hey. Ndio. Eh, eh.
Amenizoea sana huyo.
Eh, eh.
Amenizoea sana huyo.
Ndio.
Mtu anayekusema maana yake anakupenda.
Kabisa.
Maana yake ana nini?
Ananipenda.
Maana yake ana nini?
Ananipenda.
Yaani ukiona mtu ameacha kazi, kwa nini asimseme hata kuku kwamba kuku anatembea tembea na matege?
Hey.
Kwa nini akuseme wewe?
Eti. Eti.
Anakupenda.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Wazungu
Amani.
Aliye na Mungu ana amani.
Kabisa kabisa.
Ukiwa na amani, hata bajeti yako unaipanga kwa amani.
Kabisa kabisa.
Kuti mtu mwenye hela, kabla hana hela alikuwa anatembea mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Akiwa na hela anaanza kutafuta bodyguard. Kwa nini? Hela zinamnyima amani, zinamwambia utavamiwa, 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 utavamiwa.
Yes, kabisa.
Akiona mlinzi atosha, aenda kupata mpaka bastola. Yaani hela inamsukuma kwamba wewe ukiwa na hela, hebu tembea na bastola, ikikufyatukia kiunoni.
Eti. Amen.
Sema amina.
Amina.
Mtu ambaye ana hela anaajiri walinzi kama 8, yaani watu wakesha, yeye limelala ndani.
Ndio.
Na akisikia nini nini,
Amen.
amani haipo.
Haipo
Fedha yake mwenyewe inamtesa.
kabisa.
Sema tena amina. Fedha yake mwenyewe ina nini?
Inamtesa kabisa.
Fedha yake mwenyewe inamtesa. Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Lakini sisi ambao tuna Yesu, mlinzi wa kwanza ni Mungu peke yake.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Mlinzi wa kwanza ni Mungu peke yake.
Peke yake.
Kwa nini Yesu ni mlinzi wa maisha yetu?
Ndio.
Pale kabla mimi sijakanyaga nyayo moja, kama kuna uchawi umetegwa, ule uchawi unakaa pembeni, mimi nakanyaga napita.
Hey. Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Nataka nikuombee unayenitazama.
Hey.
Yesu akuvalishe neema, akuvalishe neema, na harufu ya fedha ikikuvaa unastawi kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Hey. Napokea. Sindikiza na vigelegele kwa Bwana. Amen.
Mtu mwenye hela anaweza kalala mlango wazi, mzee Macha?
Hapana.
Hawezi kulala, kwa sababu hela za kwake afu zinamtia pressure mwenyewe.
Kabisa kabisa. Mwenyewe. Amen.
Lakini wewe unaweza ukasahau kulala, ukasahau kufunga mlango, ukauegesha tu na ukalala.
Kabisa kabisa.
Unakuja kuamka asubuhi, he?
Ehe.
Ka TV kangu kapo?
Kapo.
Kapo. Kasofa kangu kapo?
Eti.
Kapo. Vibeseni vile vipya vipya vipo?
Vipo.
Vipo. Asante Mungu, Mungu wa Isaka na Yakobo.
Amen.
Nimelala mlango wazi lakini sijaibiwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini?
Ndio.
Mungu akikubariki, pesa inayokuja kwenye njia ya kimungu haimharibu mtu akili.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina. Narudia tena.
Ndio.
Pesa inayokuja kwa njia ya kimungu haimharibu mtu nini?
Ndio. Akili.
Akili.
Amen.
Kuna watu kisa wameanza kupata vipesa, wanawatenga ndugu, anawabagua ndugu.
Ndio. Amen. Kabisa.
Huyu akipiga simu anaangalia ataniambia nini? Huyu maskini hana cha kuniambia, anamkwepa.
Amen.
Nitakupigia, nitakupigia, amemaliza.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa nini?
Hey.
Fedha ya kwake haijaingia kwenye neema ya kimungu.
Kabisa.
Mtu ambaye fedha yake inakuja kwenye mianya ya kimungu, ile fedha inamkumbusha jambo moja: majibu ya Mungu hupitia kwa watu.
Ndio. Ndio. Amen.
Majibu ya Mungu hupitia kwa nini?
Kwa watu.
Majibu ya Mungu hupitia kwa nini?
Kwa watu.
Wewe umekuja hapa mgonjwa, unahitaji Mungu akuponye.
Ndio. Ndio.
Mungu anapitia kwa nani?
Kwa mtu ni mtumishi.
Ambaye ni nani? Sema tena amina.
Amina.
Kwa mimi nikija nikikutabiria, ni Mungu amenishushia majibu mimi nikwambie wewe.
Amen.
Usipoheshimu watu utakosa baraka.
Hey. Kabisa.
Nani amenielewa? Sema amina.
Amina.
Kumbuka neno moja, kasome sana andiko la Mwanzo 1 mstari wa 26.
Ndio. Amen.
Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kabisa.
Kumbe huyo jirani yako unayemuona ni mfano wa Mungu.
Ndio. Amen.
Tunapoteza baraka ni kwa sababu hatujui kuishi na watu vizuri.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Nisikilize kwa makini na Yesu akusaidie.
Ndio.
Sijakwambia ujiweke open kwa watu, sijakwambia uruhusu kila mtu akuzoee, hapana.
Ndio. Hapana.
Kuna watu ni uzao wa kipepo, ukikusogelea na kuharibu.
Kabisa.
Lazima uwe na mipaka, ila ishi na watu vizuri.
Amen. Amen.
Nenda kajiulize, kwa nini wale watu wazuri sana, wale watu wema ndani ya familia huwa wanakufa haraka?
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Alafu wale wajomba wakatili, ana hela afu mjomba naomba hela, mimi sina, sikupi.
Ndio. Amen.
Wale wakali wakali huwa wanaishi mpaka wanang'oka meno na hawafi.
Kabisa kabisa. Hawafi.
Jamani, ni kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Ndio maana mpaka kuna msemo wa Kiswahili kwamba vizuri vinakufa mapema, vidumu. Kwa nini?
Amen.
Wema unaponza.
Kabisa.
Wema una nini?
Unaponza.
Angalia mtu wa kumsaidia.
Amen.
Mtu wa nini?
Wa kumsaidia.
Angalia mtu wa kumsaidia.
Amen. Yes.
Yesu akusaidie sana.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukitembea kwenye wingu la kifedha la kimungu, fedha ambazo Mungu anakupa zinaleta heshima.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Hazikufanyi udharaulike.
Hapana.
Kuwa na fedha ni moja, lakini kupata heshima ni kitu tofauti.
Ndio. Amen.
Kuna watu wana fedha na hawaheshimiki.
Kabisa.
Kwa nini?
Ndio.
Alipopata fedha ameanza kutongoza mabinti wadogo, ameanza kutongoza wanafunzi, anarubuni wanafunzi.
Yes.
Huyo baba ana heshima?
Hapana.
Kuna wamama wana pesa wanaitwa mishangazi.
Ndio.
Kwa sababu wana pesa, wanarubuni vijana wadogo.
Ndio. Amen.
Heshima ipo hapo?
Hakuna.
Wakati yule ndio angekuwa mkubwa akaelekeza vijana, lakini yeye ndio anaanza kutembea na vijana ambao ni watoto wake. Tena sio mtoto wa kwanza, ni mtoto wa tatu.
Amen. Yes.
Ndio akibana kichwa cha watu kuna hata akiemi. Kuna heshima hapo?
Hakuna. Amen.
Aya, baada ya kupata pesa, umeiacha familia yako, umeacha mke wako na watoto, umeenda kutengeneza ka familia kadogo kamchepuko.
Ndio. Ndio.
Una heshima hapo?
Hapana.
Nini? Fedha imekwambia toka, nenda kaweke familia nyingine.
Ndio.
Hapo heshima ipo?
Hapana.
Baada ya kupata pesa, unaingia kilabuni, ukifika pale chafua meza, chafua meza, afu ukitoka pale ushajinyea.
Ndio.
Suruali kama kuna mawe huko umetuna hivi, ndio ukirudi nyumbani. Kuna heshima hapo?
Hakuna. Yes.
Unagundua hii pesa haijaja kwa njia halali.
Kabisa.
Lakini mtu mwenye pesa ya kimungu anawaza kufanya maendeleo.
Ndio.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Akiona barabara panajaa maji, anaita skaveta, linakuja linachimba, linatengeneza mtaro.
Ndio. Kabisa.
Adha matope inaondoka, watu wanaanza kukuheshimu.
Amen.
Mahali hapana maji unachimba kisima, taifa linapata maji, wanakuheshimu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Mahali hapana hospitali unajenga hospitali pale, wanakuheshimu.
Hey. Kabisa.
Nani ananielewa aseme amina?
Amina.
Hii Pangani ilikuwa na shida ya maji, yule mwamba akaja akachimba pale kisima.
Ndio.
Amepunguzia kesi wa mama wangapi mzee Macha? Walikuwa wanaenda kuchota maji kwenye madimbwi huku, lakini sasa hivi wanaenda na vindoo vyao pale, hao na vikanga vyao, wanachota maji hao wanaondoka.
Amen. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Heshima inakuwepo kwamba huyu jirani bwana safi.
Amen.
We baada ya kupata pesa ndio umeinua kiburi, ukitembea usalimie watu. Wanakusalimia majaliki za saa hizo mpaka hujasikia. Na bichwa lilivyo kubwa kama una minyoo.
Amen. Amen.
Mvungi za saa hizi. Za saa hizi wewe. Mpaka mtu akukimbilia, sijasikia na stress, duka langu linanisumbua. Kwema, anafanya kwema. Niliwahi shuhudia tajiri amekufa.
Ndio.
Wale vijana waliokuwa wanawapita barabarani ndio walioenda kuchimba kaburi.
Ndio. Amen.
Matajiri wenzako hawataingia kwenye heshima kukupokea.
Kabisa kabisa kabisa.
Watakaa mbali na masuti yao wakiogopa kuchafuka.
Amen.
Wale wale unaowaona wa chini ndio watakao kubeba.
Ndio. Amen.
Heshimu watu na Mungu akubariki.
Amina.
Pesa ya kimungu inapomtembelea mtu inampa heshima.
Kabisa.
Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nahitaji heshima na baraka tele Kwa damu ya Yesu.
Nahitaji heshima na baraka tele kwa damu ya Yesu. Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Nani amenielewa sema amina.
Amina.
Nani amenielewa sema amina.
Amina.
Kila mtu kuanzia anazaliwa mpaka anakufa, Mungu anajua maisha yako.
Ndio. Amen.
Unaponiona mimi hapa, Mungu anajua kuanzia maisha yangu mpaka hapa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Na mpaka siku yangu ya mwisho Mungu ndiye anayejua.
Kabisa kabisa.
Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua.
Ndio. Amen.
Kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilikutakasa.
Kabisa.
Nimekuweka juu ya mataifa ili uwe nabii.
Amen.
Nani amenielewa sema amina.
Amina.
Kuna muda Mungu anakuandaa wewe.
Ndio.
Labda hapa niongee na mtu, sema amina.
Amina.
Kuna muda Mungu anakuandaa wewe, ndio uje uikomboe hiyo familia yenu inayoamini uchawi.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Kuna Muda Mungu anakuandaa wewe ndo uje uwatoe watu kwenye mawazo ya kuamini ushirikina ili Mungu akuheshimishe.
Kabisa. Amen.
Kuna baadhi ya familia wanaamini uganga.
Ndiyo.
Mtu akifa lazima wakachungulie nini kilichomuua, lazima wapeleke masadaka kwa waganga waangalie amekufaje kufaje. Unajikuta baada ya kuzika yule marehemu mwachane pale, na familia ndio imegawanyika pale.
Pale pale.
Kwa nini? Mganga anaambia aliyemuua ni shangazi yake, aliyemuua ni mjomba wake, mnaanza kuchukiana.
My Lord.
Marehemu ashakufa, mmemzika, mliobaki huku badala muwe kitu kimoja, mnaanza kuparanganyuka.
Ndiyo. Amen.
Watu wangu waangamia wakosa nini?
Maarifa.